Karibu tena shabiki, tuendelee kujuzana yale ambayo na kiki na kutrendi kufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ndo mara yako kwanza unaungana nami, kisha unabaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification na kwa upitwi na kila story ambazo mimi nakuwa na kuwekea hapa. Moja kati ya jambo kubwa ambalo limeweza ku make headline kwa siku ya jana mara baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuzindua duka lake jipya, ambapo tumeweza kuona Aziz Ki akiwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kupata mwaliko, na tumeweza kuona shamla shamla ni nyingi sana ambazo zimeweza kufanyika pale dukani kwa Hamisa. Hamisa tunafahamu kabisa kwamba ni mfanyabiashara mkubwa, lakini pia Mobetto Stylish ndio icon yake ambayo kwa muda mrefu amekuwa akiitumia. Lakini pia Hamisa Mobetto, mbali na kuweza kumwalika Aziz Ki, kitu kikubwa ambacho aliweza kutujuza ni kwamba ukaribu ambao upo baina yake yeye pamoja na Aziz Ki. Tumeweza kuona story nyingi ambazo zimeweza kupigwa na watu, lakini pia tumeweza kuona baadhi ya interviews ambazo zimekuwa zikifanywa na hawa wawili Hamisa na Aziz Ki. Wamekuwa ni watu ambao wakikwepea sana swali linaloulizwa ya kwamba je, nyie ni wapenzi ama ndio vile tu story ambazo zipo za mjini zinavyotapakaa. Lakini tumeweza kuona majibu kwa pande zote mbili, wote kwa hivi sasa wakionyesha vitendo zaidi na sio majibu ambayo kama sisi tumetarajia kuweza kupewa. Hamisa Mobetto kwa siku ya jana mara baada ya mwaliko ule kuweza kumwalika Aziz Ki kwa ajili ya kuzindua duka lake, aliweza kuongea machache na waandishi wa habari ambao walikuwepo sehemu ya tukio, ikiwemo timu nzima ya Big Story, ambapo tuliweza kupata muda wa kuzungumza na Hamisa. Ameweza kuthibitisha mengi, lakini pia kubwa zaidi ni kuweza kujikita katika biashara zaidi, lakini pia na kuhitaji kuweza kufika mbali, kwa sababu hivi sasa tunafahamu kabisa kwamba wanawake wamekuwa kipaumbele kuweza kufanya mambo makubwa kama hivi ya kibiashara. Lakini pia Aziz Ki naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kipaumbele sana kuweza kusupport support za hapa na pale, na moja kati ya comment yake ambayo imeweza kutrend zaidi ni ile ambayo inasomeka ya kwamba yeye yupo kwa ajili ya Hamisa, na watu wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba Hamisa ndiyo mtu ambaye amechangia kwa 100% Aziz Ki kuweza kubaki hapa kwa ajili ya kandanda, na mtu ambaye ameweza kumshawishi zaidi ni Hamisa Mobetto. Hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba timu nzima ya Yanga iko South Africa kwa ajili ya mambo ya hapa na pale ya kujiandaa na season nyingine ya kimpira, lakini bado akili yote ya Aziz Ki ipo kwa Hamisa Mobetto, na huku akisisitiza ya kwamba atazidi kumpenda, lakini pia atazidi kufanya makubwa kwa ajili ya Hamisa, na sivyo kama watu ambavyo wanafikiria ya kwamba anahitaji kiki na mambo mengine lakini kikubwa zaidi ni kwamba muda wangu pendwa, penzi hili limeweza kudumu takriban miezi kadhaa toka ambapo tumeweza kuwaona wakiwa na role pamoja safari za Zanzibar, lakini pia Aziz Ki akimposti mara kwa mara Hamisa Mobetto, na ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikidhani ya kwamba Aziz Ki na Hamisa wapo kwenye penzi zito, lakini ni moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi zinaendelea na tumeweza kuona watu wakiwa wanaumbuka, wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba hizi ni kiki ama ni mambo ya matangazo ambayo tumeweza kuona wasanii wengi wakiwa wanapatiwa deals mbalimbali, na hivyo basi Aziz Ki ameweza kudhihirisha mara baada ya kuweza kufika dukani pale kwa Hamisa Mobetto, Mobetto Stylish, kama hivyo ambavyo Hamisa ana icon yake ambavyo ameweza kuirepresent kwenye soko na ameweza kushika chati mbalimbali, kwa sababu ukizungumzia wanawake wapambanaji basi uachi kumtaja Hamisa Mobetto ambaye kwa hivi sasa amekuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa magauni, lakini pia na vitambaa vya wanawake. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba tayari Aziz Ki yuko Bongo kwa ajili ya kujiandaa na season nyingine na ameweza kusaini mkataba mwingine mpya kabisa, ambapo inasemekana ya kwamba Hamisa ameweza kuchangia kwa asilimia zote. Kwa hivyo story zinazidi kuwa nyingi, lakini pia watu mbalimbali wamezidi kujionea ule ukweli ambao upo ama uhalisia ambao Aziz Ki anaonyesha hivi sasa ya kwamba atazidi kumpenda Hamisa Mobetto, na huku mashemeji wa karibu kabisa na Aziz Ki hapa tunazungumzia kina Ally Kamwe, nao pia ameendelea kudhihirisha ya kwamba kapo hii ipo, lakini pia kapo hii inapendana sana kuliko zingine zote ambazo tumezoea kuziona. Comment nyingi kufuatia kwenye posti hiyo ni video clip ambayo ina sekunde takriban 50 ambapo Hamisa kwa siku jana aliweza kuiachia, lakini pia tumeweza kuona picha mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa ikiwemo kwenye Insta story ya Hamisa mpaka Snapchat kote, akimshukuru sana Aziz Ki kwa ujio wake, ambapo tumeweza kuona Aziz Ki akifika dukani kwa Hamisa Mobetto pale Mobetto Stylish, na hili ni duka lake lingine ambalo Hamisa ameamua kulifungua na mgeni wake.
Kubwa akiwa ni mtu wake wa karibu ama mpenzi wake ama mchumba mtarajiwa Aziz Ki. Baki hapa, hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.